Na mtazamaji wa PMTV, hicho ni kikosi cha Singida Black Stars ambacho kinaondoka alfajiri hii ya leo tarehe 18 kuelekea nchini Algeria, ambapo watakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad, miongoni mwa mechi ambayo nasubiriwa kwa hamu kuona namna gani ambavyo Singida Black Stars watakwenda kuanza safari yao. Bana Nyanda, kwema?
Nyie amlali.
Mambo anasemaje?
Tufanyeje?
Kwema kaka?
Kwema vipi?
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Bana, safari imeiva.
No. Mshukuru Mungu.
Naona mapema mnaenda kuanza safari yenu ya michuano ya kimataifa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Maandalizi kwa ujumla kama wachezaji mmejipanga kesho kwamba mnakwenda kuanza vizuri.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao kila mmoja anatamani kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana. Watanzania wajue kwamba tunaenda kupambana. Sababu ndio msimu wetu wa kwanza, naamini tutafanya vizuri. Lakini wategemee makubwa ambayo yanakuja.
Sawa, mnakwenda Algeria. Mara ya mwisho timu ya Tanzania ilicheza pia na CR Belouizdad Young Africans na walipoteza ugenini, lakini pia wakaja wakafanya kamba wakashinda magoli 4. Kwenu kama wachezaji kwa mara ya kwanza mni katika michuano hii na hatua kubwa mmechukua kama assignment.
Kwanza sisi tunaangalia upande wetu. Si hatuangalii timu ambayo imetoka labda Tanzania kwenda kupambana kule. Sisi tunaangalia upande wetu. Mimi naamini tutafanya vizuri kwa sababu kila mmoja anakuja na approach yake. Kwa hiyo sisi timu yetu kama Singida tumejipanga kwa uwezo wetu ili tukaoneshe kile kilichokuwa bora. Naamini kwa mazoezi ambayo tumefanya wiki iliyoisha hizi mpaka kufikia leo tunasafiri, naamini yatakuwa yametutosha ili kwenda kupambana katika mchezo huo.
Sawa, lakini pia tunatambua licha kwamba semaji alizungumza kwamba malengo ya timu ilikuwa ni makundi, kama wachezaji pia mna malengo yenu. Hatua hii ambayo mmefika nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnapiga hatua nyingine mbele?
Kila mmoja mchezaji ana malengo yake. Malengo ya timu bado. Sisi kama wachezaji sisi tunaamini kwamba malengo yetu ya kila mmoja wetu bado hajatimia, malengo ya timu si bado hayajatimia kwa sababu kila mmoja anatamani kufika mbali kutoka hapa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatujatimiza bado malengo naona kama ya timu. Ili tutimize malengo ya timu lazima tupate ushindi.